Tunasema mwaka mpya hii sheria ya kodi mpaka itolewe, ile finance bill mpaka itolewe. Wasipotoa hiyo finance bill, tutarudi kwenye uwanja, tutaambia Wakenya rudi uwanjani.
Mtazamaji wa Kenya 54 News, natumai upo mzima mahali popote unaendelea kuitazama chaneli yako ya habari ya Kenya 54 News. Karibu tena ili niendelee kukujuza habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na kiongozi wa chama cha upinzani cha Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hatimaye amevunja kimya na kusema ya kwamba iwapo William Samoei Ruto ama serikali ya Kenya Kwanza haitateremsha gharama ya maisha mwaka wa 2022 Januari, basi Raila Amolo Odinga pamoja na wenzake atakuwa anahusisha Wakenya kurudi kwenye maandamano, kwa sababu William Samoei Ruto amekuwa ni mtu muongo, mtu mdanganyifu, mtu ambaye hatimizi ahadi zake kwa Wakenya, kwa sababu William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022, kulingana na vile ambavyo kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amezungumza siku ya leo, William Samoei Ruto aliwaahidi Wakenya mambo mingi sana iwapo watamchagua, lakini wakati alichaguliwa alikuwa mtu mwingine tofauti, kwa sababu gharama ya maisha inazidi kupanda juu, na hizi ndio vitu ambavyo William Samoei Ruto alikuwa amevipea kipaumbele. Ile siku tu ataweka Biblia chini, atahakikisha ya kwamba gharama ya maisha imeshuka chini, bei ya petroli imeshuka chini. Lakini William Samoei Ruto sasa yeye ameanza kufanya kinyume. Amesahau yule hasla, yule mama mboga, yule bodaboda, hao watu wote amewasahau. Na kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amesema ya kwamba mwaka wa 2023 umekuwa ni mwaka mgumu sana kwa kila Mkenya, kwa sababu gharama ya maisha ilikuwa juu. Na hata Raila Amolo Odinga alijitolea na akaanzisha maandamano pale Januari. Maandamano yakaendelea mwezi wa 4. Na tena tukaona mwezi wa 7 kinara wa Azimio la Umoja alikuwa bado yuko kwenye streets anaendelea kuandamana ili kutetea haki za Mkenya. Lakini mambo hayakuweza kufua dafu kwa sababu Raila Amolo Odinga aliingia kwenye mazungumzo ya kitaifa na serikali ya Kenya Kwanza ambayo yalichukua muda mrefu, tukisubiria tuone kama kwamba kuna jambo nzuri ambalo lingetoka ndani ya yale mazungumzo, lakini mazungumzo yaliisha na hatukuona jambo lolote nzuri ambalo lilitoka ndani ya yale mazungumzo. Na kwa sasa Raila Amolo Odinga amesema kwamba enough is enough. Kama gharama ya maisha haitashukishwa, basi William Samoei Ruto hajipange. Mwaka wa 2022 Wakenya watakuwa wanaandamana. Iwe ni daktari, iwe ni polisi, iwe ni mwalimu, iwe ni mtu wa bodaboda, iwe ni mama mboga, iwe ni dereva, kila mtu ajipange kuingia kwenye maandamano, kwa sababu hii serikali haitaendelea kutukandamiza, haitaendelea kutupandishia bei ya mafuta, haitaendelea kupandisha gharama ya maisha. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga amesema ya kwamba huu mwaka ndio umekuwa mwaka wa mateso ya mwisho kwa Wakenya. Change is coming and change is coming in 2024 January. Hiyo finance bill Raila Amolo Odinga amesema ya kwamba hawezi akaikubali kabisa, kwa sababu kuna vipengele ziko ndani ya ile finance bill ambavyo viko kinyume na katiba ya Kenya. Na iwapo ile finance bill itakuwa implemented, basi hiyo itakuwa ni kubadilisha katiba ya Kenya. Na unajua mtazamaji, ndiposa katiba ya Kenya iweze kubadilishwa lazima kuwe na referendum, na hiyo bado haijaweza kufanyika. Kwa hivyo Raila Amolo Odinga yeye amesimama kidete pamoja na viongozi wengine wa Azimio la Umoja, wako tayari kurudi kwenye maandamano mwaka wa 2024. Na hili ni jambo ambalo linaweza kumshtua William Samoei Ruto, kwa sababu tayari ameona yale maandamano Raila Amolo Odinga ameyafanya mwaka wa 2023 na madhara yake. Kwa hivyo iwapo maandamano yatakuja mwaka wa 2022, basi hapo William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua hawatakuwa na bahati, kwa sababu hata Wakenya wenyewe wamechoka. Na kulingana na ripoti ambayo imetoka hivi majuzi kutokana na utafiti wa Infotrack, inasema ya kwamba asilimia 87 ya Wakenya wanasema ya kwamba mwaka wa 2023 gharama ya maisha imekuwa juu ukilinganisha na mwaka wa 2022.
wakati bado rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa bado yuko uongozini. Na vile vile Wakenya wamesema ya kwamba mwaka wa 2023 kazi zimepotea, ama Wakenya ama wale watu ambao wamegraduate kutoka university hawajaweza kupata kazi mwaka wa 2023 ukilinganisha na jinsi ambavyo walipata mwaka wa 2022. Licha na kuwa William Samoei Ruto amekuwa akisema ya kwamba ana create job opportunities kwa Wakenya, mara anaenda huko ng'ambo anasema ana create job opportunities, lakini kulingana na utafiti ambao umetoka hivi majuzi umeonyesha ya kwamba kazi zinaendelea zikipungua hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, nataka nikuwekee jinsi ambavyo kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amezungumza siku ya leo akihimiza ya kwamba Wakenya wajipange kurudi kwenye maandamano mwaka wa 2024. Lakini mtazamaji, kabla sijakuwekea hii video na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment ndiposa huu ujumbe uweze kuwafikia watu wengi zaidi. Mtazamaji wangu, hebu sikia vile ambavyo kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amezungumza siku ya leo.
Siku tarehe 30, kesho itakuwa tarehe 31, tutaanza mwaka mpya. Wakenya wameteseka mwaka hii 2022. Walianza hii mwaka wa 23 ikiwa walikuwa na matumaini. Maana yake kulikuwa na ahadi ambayo ilitolewa na hawa jamaa. Walisema wakiingia katika serikali ati mahasla watasikia vizuri. Mahasla, mama mboga, jua kali, boda boda. Yale ikawa ni maneno peke yake. Yale yalikuwa maneno tupu ambayo yalikuwa haina maana. Ni kama kunyamba kwa punda. Kwa hivyo Wakenya wamesikia vibaya mwaka 2023. Wana matumaini mwaka 24. Lakini sisi wenyewe tulisema gharama maisha ilikuwa ni juu, tukaambia serikali wasiongeze ushuru, wakazidi kuongeza ushuru, na hiyo ndio imeleta hasara kubwa kwa Wakenya. Tunasema mwaka mpya hii sheria ya kodi mpaka itolewe, ile finance bill mpaka itolewe. Wasipotoa hiyo finance bill, tutarudi kwenye uwanja. Tutaambia Wakenya warudi uwanjani. Tufanye namna hiyo. Mnataka tufanye namna hiyo? Wangazi wanaunga mkono, nione mkono hapa.
Kama vile umeweza kumsikia, huyo ni kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akizungumza kuhusiana na uongozi mbovu wake William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua na jumla serikali nzima ya Kenya Kwanza ambayo iko na wafisadi wengi wanahusishwa na kashfa za wizi wa pesa, kashfa za miradi ya serikali wamekula pesa, na vile vile ni serikali ambayo imekuwa ikipewa Kenya fake promises wakiongozwa na rais wake Mheshimiwa William Samoei Ruto, kwa sababu yale mambo ambayo aliwaahidi wa Kenya yote bado hajaweza kuyatimiza. Popote anapoenda yeye anaacha tu promises, amekuwa Mr. Promises. Mwaka ndio huo umeenda kuisha, kuanzia Januari mpaka Disemba imekuwa ni promises, promises, promises. Na ndio maanake utafiti mwingine ulionyesha ya kwamba Raila William Samoei Ruto ameperform vibaya zaidi akiwa na Rigathi Gachagua. Performance yao iko chini ukilinganisha na marais ambao wametangulia hapo awali ama marais ambao wamewahi tawala nchi ya Kenya. Huu uongozi wao ndani ya mwaka mmoja umekuwa ni uongozi ambao ni mbaya zaidi. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kulingana na vile ambavyo kinara wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila ameongea kuhusiana na kurudi kwenye maandamano. Je, mtazamaji, wewe uko tayari kurudi kwenye maandamano ili gharama ya maisha iweze kushuka chini, ama unaona ni jambo mzuri kwa Wakenya kurudi kwenye maandamano, ama tuendelee tu vile tunaendelea kuumizwa na hii serikali ya Kenya Kwanza? Na mtazamaji, nakukumbusha tena, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba tu uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News, na pia vile vile uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hii video iweze kuwa recommended kwa watu wengi. Mtazamaji wangu, usiende mbali, nitakuwa ninarudi na mengi zaidi. Happy prosperous new year.